Ukweli ni kwamba jengine ni lile la kwamba kiongozi wetu tuliye naye sasa hivi ameonesha dhamira hiyo mpaka ikamuaminisha mzee wetu na viongozi wetu kwamba kuna dhamira ya kweli, ni tofauti na tulikotoka. Kwa hivyo naomba tukumbushane katika hili. Lakini tumeingia na Mwenyezi Mungu naye akafanya rehema zake, akatuletea ibra. Tumepita kwenye uchaguzi wa Kinuni, tumepita uchaguzi mdogo wa Pandani. Yangekuwa hayakutokea yale yaliyotokea Pandani, yaliyotokea Kinuni, sisi tungesema sasa mambo mazuri, au vipi? Tungelala tukajifunika ubigubi kwa kutegemea kwamba sasa mambo mazuri. Lakini ile Mwenyezi Mungu katuambia kwamba ni kama mtu alioletewa jaribio. Kwa mwanafunzi alioletewa jaribio. Jaribio madhumuni yake ni kukwambia bwana, hujawa tayari kwa mtihani. We mwanafunzi na mwalimu huyu hujamtayarisha vizuri kwa mtihani. Imetufunza na imetuambia. Maana ingebaki ile 2020 tungesema, mtu angeweza kusema kwamba haya jamani, yale yaliyopita. Hii ya Kinuni unaisemaje? Ya Pandani unaisemaje? Nayo ni iliyopita. Tunafahamiana jamani? Kwa hivyo haya Mwenyezi Mungu katujalia kwamba katupa ibra ya kusema kwamba bado kuna tatizo, lakini ninachoomba mimi ile isiwe ya kutuvunja moyo. Kwa hivyo safari inaendelea vipi? Maana mtakuwa na hamu au tuna hamu kila mtu kujua hii safari, lakini inakwendwa bado? Safari jamani bado inaendelea. Na la kwanza, kwa sababu kwanza mzee wetu alipoingia kwenye hii hakuingia akasema akaambiwa njoo na yeye akaingia. Alieleza dhamira yetu, tunaingia hili kwa sababu 1, 2, 3. Huku ana msemo maarufu anasema hoja tatu, na hizi zilipelekwa kwa maandishi. Na kama mlimsikia siku maalimu alioapishwa alisema hii JNU sio safari yetu, hichi ni chombo cha kutupeleka safari yetu. Kwa hivyo na sisi cha mwanzo nasema mzee wetu alituwekea msingi. Sasa kama mzee wetu alituwekea msingi, sisi tujenge juu ya ule msingi, lakini tujenge kitaalamu. Na utaalamu wa mwanzo ni kutengeneza ramani, na hiyo ili tusaidie tusije kupotea. Ama fundi kafa kibarua ajue au fundi alikuwa anajenga nini. Kwa hivyo hiyo ndio la kwanza, na naomba mtuamini kwamba katika hilo tunaendelea vizuri. Lakini la pili ni kwamba haya mambo yanahitaji watu na wenzako, kwa sababu kuna mengine tutahitaji pia kusaidiwa. Kwa hivyo katika kipindi hichi tumezungumza na wengine ambao ni washirika wetu wanaotusaidia katika hili, waliokuwa tayari kushirikiana na sisi. Na katika kipindi hichi binafsi yangu mimi nimeshaonana na mabalozi wa nchi 7 tofauti na waziri mmoja na mashirika kadhaa ambayo ni wadau, ni watu ambao ni washirika wetu wa karibu katika mambo kama haya, na wote kwa kauli moja wanasema, amani Zanzibar, kama mnataka kwenda mbele basi katika hili lazima mlijenge.
Mkitaka sisi tushirikiane na nyinyi kuwaletea wawekezaji kwa mfano, basi lazima katika hili mjenge misingi ambayo itaaminika. Hiyo ndio kauli yao. Na wengine wamefika hata kusema kwamba tutawasaidia hata katika hawa ambao waliathirika na haya yaliyotokea, na kazi hiyo tunaendelea kuifanya. Ingekuwepo Bipango hapa ingewaambia kwamba hiyo kazi yeye ndo tulomkabidhi, anaendelea kuifanyia kazi eneo hili. Najua yako ya kuvunja moyo wengine, yako ya kuvunja moyo, mpaka wengine huku nishawahi kuwasikia wanasema, jamani, hii ni ya pamoja au ni ya pamoja? Mimi naomba nataka niwaambie kwamba hii ni ya pamoja, hata kama ni ya pamoja, lakini ni ya pamoja, tunaendelea nayo kwa pamoja. Tunajua kwamba bwana, huu mkono ukiukunja hivi mpaka ikafika jioni, kuja kuukunjua hivi itakuwa shida kweli kweli. Na hili jengo tumesikia, nadhani tumesikia kwamba mna mahala kila pahala kuanzia foundation imeoza, sijui ukishika dirisha nyanga nyanga, ukishika paa. Kwa hivyo nilikuwa namwambia sahibi yangu Yusa siku moja, naambia hili dubwesho lilikuwa kwenye freezer muda mrefu. Sasa leo ukitaka tu ulichukue uende ukalipike, litaiva juu tu, ndani litakuwa bichi. Jamaa, sitatumia tu vilivyowekwa kwenye, limetoka limefanya barafu. Na hili lilikuwa hivyo hivyo. Tunasikia jinsi wizi kila pahala, hapa pamepigwa hapa, hapa pamefanywa hivi, mtu haoni shida. Kwa hivyo hili dubwesho linahitaji na subira mwingine. Sasa angalau hii barafu ipungue, na mwingine ile barafu haikupata sana huku juu ilikuwa juu, lakini huku ilikuwa ile iliwekwa freezer kule chini. Hata ukija na mtaibo basi. Kwa hivyo bora tu ulitazame kwanza, sasa litayayuka, kilipata upepo huu litayayuka.